Nataka nikuombee Mungu akufanyie wepesi ikiwa unatamani ndani ya moyo wako usafiri uende nchi fulani au uende mahali fulani. Unatamani Mungu afanye njia, Mungu afanye wepesi, aondoe vikwazo. Na wakati mwingine pengine kuna mahali unategemea visa yako ikubaliwe. Umepeleka maombi lakini bado hujapata majibu, au unataka upeleke maombi ya kuomba visa kwenda mahali fulani. Au pengine unahitaji kupata nafasi ya kusafiri, na pengine una passport yako na hujapata nafasi ya kusafiri kwa sababu kila kipindi ambacho kipanga vikwazo vinainuka. Na wakati mwingine unatamani Mungu akuinulie watu watakaosimama na wewe ili uweze kufanyikiwa katika safari ambayo ni haja ya moyo wako. Katika imani kwa Mungu yote yanawezekana. Acha nikwambia kwamba mambo ya safari yanamhitaji Mungu, na kuna roho za mipaka ambazo huwa zinazuia mtu kwenda mahali fulani. Tunapokemea roho hizo na katika ulimwengu wa roho ukifunguliwa, manake utaweza kwenda mahali ambapo umekusudia. Wakati mwingine kuna madhabahu huwa zinagoma mtu kwenda nchi fulani au kuvuka mipaka kwenda mahali fulani. Kwa hiyo unakuta kila ukitaka ujaribu jambo hili unakataliwa. Ni nini? Sio wewe, ni ile spirit iliyo ndani yako inazuia malango kufunguka. Imewekwa kwako kama mpaka kwamba wewe utabaki kwenye nchi hiyo, utabaki kwenye eneo fulani, hautavuka kwenda eneo fulani, hautaenda sehemu fulani. Kwa kunakuwa kuna madhabahu ambazo zinakuwa zinakung'ang'ania. Nataka nikuombee ili Mungu aweze kufanyia njia mahali pasipokuwa na njia, na ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ikiwa upo na passport yako karibu, basi nataka niombee. Na hata kama hauna passport, andika tu jina lako kwenye karatasi alafu liinue juu. Na kama uko na passport au uko na kitambulisho chako chochote, inua juu sasa, na nitaenda kukuombea, utaenda kuona Mungu akifanya wepesi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako niko mahali hapa. Ninainua jina la mtu huyu. Mwingine ameinua passport yake, mwingine ameinua ID yake, mwingine ameinua jina lake kwa kuandika. Mwingine Bwana anatamani kuenda mahali fulani, mwingine ameapply visa kwenda nchi fulani, lakini bado visa yake haijajibiwa, bado imekuwa inacheleweshwa. Mwingine anatamani kwenda mahali fulani apate watu wa kusimama naye. Mwingine anatamani kupata watu watakaoenda kumvusha kwenda mahali fulani. Mwingine anategemea matokeo au majibu yatoke kutoka kwa viongozi fulani au wenye mamlaka fulani au ndugu fulani, lakini amekuwa na roho ya kutokutimiziwa zile ahadi. Anaahidiwa ahadi nyingi, lakini ahadi hazitimiziki. Baba, ninavunja roho ya mipaka ambayo inazuia mtu huyu kwenda mahali fulani, ambayo inazuia mtu huyu kwenda nchi hiyo, ambayo inazuia mtu huyu abaki hapo hapo. Hiyo madhabahu naipiga na kuipangua kwa jina la Yesu. Ewe msimamizi wa mipaka, na kuamuru achia kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa umepanga mtu atabaki hapo, mimi nabatilisha. Kama ulipanga jina lake likamatwe, ninakukamata, pigwa kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya giza uliye ndani yake, ninakuamuru achia kuanzia wakati huu. Hauna nafasi ndani yake. Natangaza katika ulimwengu wa roho, hauna nafasi ndani yake. Mwachie kuanzia wakati huu. Nasambaratisha hizo roho za giza, nasambaratisha hizo madhabahu, zikuachie kwa jina la Yesu. Wakuachie uende mahali pale. Yeyote aliyekamata jina lako ili lishindwe kuonekana, na tabiri na kutamka likaonekane. Yeyote aliyekusahau, natuma malaika wakamkumbushe. Natuma roho ya kimungu iende kamkumbushe mtu huyo ambaye alipanga mipango lakini mipango haitimii. Nakataa pesa kupotea, nakataa safari kuahirishwa mara kwa mara, nakataa roho za ajali, nakataa mikosi mbalimbali iliyoandaliwa mbele yako, naipiga na iharibu katika jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akukumbuke, Mungu akumbuke passport hiyo, ipokee kibali. Mungu akumbuke ile application yako ya kuomba visa. Mungu akutetee ukakubaliwe. Roho ya kukataliwa na iondoa kwa jina la Yesu. Roho ya vikwazo iondoke kwa jina la Yesu. Kila vikwazo vinavyoandaliwa mbele yako na viondoa kwa jina la Yesu. Pale immigration naachilia ukombozi kwa jina la Yesu. Kwenye ile mipaka naachilia ukombozi kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya kuzuiliwa, nakataa roho ya kukataliwa. Kila maadui na maajenti wa kipepo walioandaliwa kwa ajili ya kukuzuia, na amuru kwa jina la Yesu wasikutanishwe nawe katika jina la Yesu, bali ukakutana na watu sahihi, watu watakao kuvusha kwenda mahali fulani, watu watakao kupeleka ng'ambo, watu watakao kupa hatua nyingine katika jina la Yesu. Vizuizi vya pasipoti na viondoa kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa na kupigwa kalenda na iondoa kwa jina la Yesu. Kama ulikata tamaa, narudisha tena moyo wa imani ndani yako, narejesha tena moyo wa tumaini ndani yako. Pokea tumaini litokalo kwa Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Mungu amekuumba uende mahali pote, hajakuwekea mipaka. Hiyo mipaka ni hila za adui, na iondoa kwa jina la Yesu. Enyi walinzi wa mipaka, ondoa Toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu apenye, achia mtu huyu afikie hatima yake katika jina la Yesu. Natangaza mkono wa Bwana ukufungue, mkono wa Bwana ukuvushe, neema ya Bwana, malaika wa zamu waambatane pamoja nawe. Jina lako limekombolewa, kibali chako kimekombolewa, ID yako imekombolewa, passport yako imekombolewa. Hiyo visa unayoiomba mahali fulani, na tabiri na kutamka ukaipokee na upokee wepesi. Hao watu ambao Mungu naomba akusaidie, Mungu akukutanishe nao kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo. Nenda mahali pale na Mungu akakulinda, akakupe kibali katika kila jambo kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa na Mungu amekupa neema kuvuka mipaka. Usiogope, utaenda kuona mabadiliko makubwa na utaenda kuona matokeo ya haya ambayo tumeyaomba. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kikubwa ni imani tu, na ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja au uachilie sadaka yako ya mbegu au ya hiari kwa ajili ya maombi haya. Unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba inaonekana kwenye skrini yako iliyoandikwa sadaka, lakini pia unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Namba WhatsApp ndio namba yangu private kabisa kuwasiliana na mimi. Lakini pia YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki.